Msanii Anjella ambaye alikuwepo katika record label ya Konde Gang chini ya mtu mzima Harmonize. Of course, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri basi utaweza kukumbuka kisa kizima cha Anjella mpaka kuweza kuonana na Harmonize na kusainiwa Konde Gang na kuwa mwanamke wa kwanza kusainiwa katika record label ya Konde Gang. So Anjella bwana, hapa kati palitokea sintofahamu hivi ama vile, wakashindwana na Harmonize na mwisho wa siku akapewa mkono wa kwaheri kwa maana ya kuachiwa huru aendelee kuishi maisha yake nje ya Konde Gang. Na of course wengi wamekuwa wakifahamu kuhusiana na matatizo ya Anjella. Yani Anjella ameonekana akiwa na matatizo ya kiafya hasa sehemu yake ya mguu na vitu kama hivyo, na zilikuwepo ahadi nyingi ambazo waliweza kuzitoa msanii Harmonize kwamba si kwamba tu atamsaidia kufika mbali katika career yake ya muziki, lakini pia atamsaidia katika swala zima la matibabu na vitu kama hivyo. So watu walikuwa wakihoji sana, mbona hatuoni matibabu na vitu kama hizo na nini na nini na nini, lakini sio kweli. Bwana Harmonize amehusika kwa asilimia 90 kuweza kuhakikisha Anjella anazidi kuwa sawa, na hata ambapo alipokuwa ameondoka Konde Gang, taarifa ambazo tunapenyezewa kwa sasa kwamba Anjella hayuko sawa kiafya, na Harmonize jana ameweza kwenda kumtembelea nyumbani kwao ambako anaishi na baba na mama yake kwa maana ya wazazi wake pia, na ameweza kutoa pesa mingi sana kuweza kuhakikisha Anjella anakuwa sawa, na pesa hizo zinaelezwa kufikia milioni 20 kwa sababu ya kwenda kufanyiwa matibabu na upasuaji na vitu kama hivyo. Hiki ni kitu cha pekee kabisa kwa sababu mara nyingi inaaminika kwamba watu wakiwa wana, yani mfano msanii ametoka kwenye record label ameenda sehemu nyingine, ama watu wameachana, basi lazima kutoka hapo kuna beef na nini na nini, na hawezi kufanya zile ahadi ambazo alikuwa amemwahidi. Huu ni ubinadamu wa kiasi gani ambao ameamua kutuonesha hapa Harmonize. So ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho nikaamua sio mbaya kuja kushare na wewe, alafu uje uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya hapa. Mimi nimeona ni bonge moja la kitu ama bonge moja ya moyo ambao ameweza kuonesha, na ndio maana kila siku Mungu amekuwa akiendelea kumbariki, na watu wanajiuliza Tembo ana nini kinachompa backup nyuma? Hakuna zaidi ya blessing tu, zaidi ya baraka kutoka kwa Mungu. Watu wanamwombea heri kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya kila siku. Mimi naona moja kati ya kitu kikubwa sana wasanii na watu wengine mbalimbali waweze kujifunza kupitia yeye, kwa sababu watu mkiwa labda mmeshindwana katika kazi ama hata katika mahusiano, katika kitu chochote kile, haimaanishi muendelee kugombana milele na vitu kama hivyo, hata muweze kushindwa kusaidiana ama kusalimiana. Hii ameonyesha utofauti mkubwa sana. So ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho amekifanya Harmonize. Ni kuachia wewe uwanjani wako uweze kuniambia ni kipi ama ni nini mawazo yako kuhusiana na hiki, na useme neno moja tu kwa Anjella na umtakie pole, aweze kurecover mapema na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aende kufanya mziki wake kama ilivyokuwa kawaida yake. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana kwa kusikiliza. Tukutane tena muda na wakati mwingine.